Haleluya. Yesu anasema katika vita hii ya kiroho, adui tumeshamjua. Baada ya kumjua adui, kinachofuata ni nini? Anasema tambua, siku ulipomwamini Yesu Kristo, ubini wako ulibadilishwa. Tangu siku hiyo wewe unaitwa mtoto wa Mungu. Huingii mbele za Mungu kwa appointment, unaingia kwa uhusiano ulio nao kwake. Ndio sababu katika Agano Jipya tunapohitaji kufanya maombi, hatuna haja ya kujipanga. Unasema tunajipangaje? Zamani ilikuwa unaandaa kanjiwa kako, si ndio hivyo? Unaandaa kakuku. Ukiwa wewe ni maskini sana, unga mweupe. Leo anasema hivi, kiendeeni kiti cha rehema kwa ujasiri. Anasema ninaendaje? Anakuambia swala la kuomba likija, uko kitandani kwako, sema naye. Ila kuna watu hapa jinsi walivyo mpaka leo, akitaka kuomba yuko kitandani mpaka aamke. Nisikilize, sitaki kuvuruga dini yako. Aamke, aende sebuleni, avae vizuri, wengine mpaka wapake na mafuta huenda labda, achukue na kitabu cha nyimbo, wimbo namba 3. Wenzio wamelala. Na nikwambie, mazungumzo ya wewe na Mungu yanawahusu ninyi wangapi? Kwani usumbue wengine? Baba sina. Jamani, jamani, jamani. Ni ili tujue unaomba au shida yako ni nini? Unajua mimi kama nikiamua kuomba binafsi huwa sipendi sana niliye naye karibu asikie. Kwa nini? Akisikia ni mimi, sitaki wewe uniige, kila mmoja na ya kwake. Ninajiona kana kwamba nimemringishia. Unanielewa eh? Kama mimi naweza kuamka usiku na kuongea na Mungu wangu. Yaani kama wewe huwezi. Na nikwambie siri ya maombi iko hapa. Sio maombi mangapi unayoomba, sio idadi, sio quantity, ni quality. Unaweza ukaomba dakika moja lakini ombi la nguvu. Unaweza ukaomba nusu sekunde lakini lina nguvu ya miezi 6. Ukitaka ujue hili, kama angalie mwizi msalabani. Simple. Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Simple. Sikia majibu, ninakuahidi kuanzia leo. Hakuna cha bahari ya Shamu hapo. Jamani, samahani sana, naondoka Jumapili. Baba, ukawavusha Waisraeli kwa mkono wako wenye nguvu. Yaani unamsimulia Mungu story ambayo yeye ndiye aliyeifanya. Ukamwambia mtumishi wako Musa, songa mbele. Unaongea naye ni nani? Bahari kagawanyika Baba, wana wa Israeli wakapita katikati, huku mlima, huku mlima Baba. Jamani, jamani, unayemsimulia ni nani? Ni Mungu. Yeye ndiye aliyefanya hilo tukio. Hasa mpaka unawaza, unayesikiliza ombi unasema sasa hapo ndipo amefika, wameingia katikati ya maji sasa. Farao hajamezwa bado.
Kule milima ya Upare, mchungaji mmoja ambaye sasa hivi amestaafu amenichunga mimi. Mtu mmoja akaomba ombi refu sana. Yule mchungaji akasema, wakati mwenzetu anaendelea kuomba, tuimbe wimbo wa namba 111. Sasa utafanyaje? Mungu atusaidie sana. Najua unaweza kusema mchungaji, sasa quality ya maombi inatakiwa iweje? Sikia. Unaweza kuomba ombi fupi lakini ambalo ni quality, linakuwa namna hii. Ukiomba, amini ulichokiomba kwamba kimetukia tayari. Alafu isikie furaha yake moyoni. Ukiconnect vitu viwili hivi mara moja, hata kama ni chini ya sekunde, ombi hilo limesikiwa. Haleluya. Haleluya. Nimeona watu wakipona magonjwa ya kutisha ndani ya dakika chache mbele ya macho yangu hivi hivi nikiwa na ambacho siwezi kusahau ni jinsi Mungu siku moja aliunganisha pingili za mtu mbele ya macho yangu hivi. Tunaomba tu kiurahisi namna hii. Nilisikia kabisa Roho Mtakatifu akiniambia nyamaza hapo. Kwa lugha nyingine ukiongeza unaharibu. Unajua unaweza kusema mchungaji, kwani nakusikiliza? Mimi mchungaji ni binadamu kama wewe. Kuna saa vingine vikitendeka kwa jitihada zangu mimi mwenyewe na hatari ya kuvimba kichwa. Ndio maana Mungu kuna saa anasema nyamaza hapo, ili kikitendeka we Mmbaga ufunge mdomo wako useme ni Mungu aliyefanya. Kimya, nimetulia namna hii. Nasikia tu mtu anavyotetemeka, anatetemeka, anatetemeka. Baada ya pale namuuliza vipi, anasema ungeona kilichokuwa kinafanyika mgongoni mwangu ni kitu gani? Anasema nasikia kabisa kama kuna mkono unaunga kitu hapo. Nikamwambia hebu fanya hivi. Akajaribu kufanya hivi. Pametulia. Nikamwambia nenda kwa x-ray tena. Wakati niko Tegeta, no, ilikuwa ni Manzese. Akaenda kwenye x-ray Muhimbili, akapiga, imeunga. Daktari wake yule ambaye ndio wa kusoma x-ray, tulimbatiza kanisa la Manzese. Siku amekuja pale ndio natambulisha, naambia yule mtu x-ray ndio huyo hapa. Nikamwona, nikamwambia vipi? Anasema nimekuja. Ehe, kuna shida gani? Anasema nahitaji kujiunga na kanisa. Nikamwambia mafundisho mtaendelea kunielekeza. Nataka nibatizwe kwanza. Kumbe wakati ule Mungu alikuwa anafanya ile tukio, mimi nilidhani ni uponyaji wa kawaida, kumbe Mungu alitarget daktari. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Wewe unaweza kufikiria Mungu ndo amemponya mtu wake. Mungu anasema nataka kuna mtu atapiga tena x-ray hapa. Akipiga atakachokiona atakuja kuniabudu ajue mimi ni Mungu aliye hai. Hivi ninavyoongea na ninyi hapa, kabla hatujafunga hili kambi, Mungu atafanya miujiza mikubwa kati yetu kwa utukufu wa jina lake. Hata hivi tulivyoanza tu leo, jana, kama ameanza Jumamosi, Mungu ameanza kufanya kitu fulani kwa mtu ambaye hata humjui wewe. Kuna kitu kinaendelea. Wewe ni mtoto wa Mungu. Tembea kifua mbele kabisa ukijua mimi ni mtoto wa Mungu. Umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Naomba usimame. Nimekombolewa na Yesu. Kwa bei ya mauti yake, mimi ni kombolewa na Kitambo. Wakati piano inaendelea kupigwa, naomba unisikilize vizuri. Inawezekana uko katikati yetu hapo unasema, mchungaji, wakati wa kambi hili natamani kubatizwa, nahitaji kubatizwa, na uko katikati yetu. Ninakusihi ukalishuhudie hili kwa vitendo, utembee uje hapa mbele.